Left.
Kuna makaburi ya aina mbili,
Yes, there are two types of graves:
Amen.
kaburi la watakatifu
the grave of the saints
Amen.
na kaburi la washirikina.
and the graves of the superstitions.
Amen.
Washirikina ni watu wanaojichanganya na uchawi, matambiko, mizimu na uganga, uzinzi, uasherati, mambo yote yanayofanana na hayo machafu.
Amina. Amen. Yote.
Ila watakatifu, na hawa wana maafa.
Amen.
Ndio maana unaona huyu mshirikina aliyeenda kuamsha marehemu
When you make the
Amen.
pale pale kifo chake kikatangazwa kesho, kesho tu akawa amekufa na watoto wake wote.
dead wake up, when Samuel went to raise up the dead with Samuel,
Amen.
Mizimu inaua,
instantly his death
Amina.
tusiichokoze.
was also written.
Amen.
Kaburi la watakatifu,
The second story,
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari
the graves of the saints. The book of 2 Kings, chapter
wa 21.
Wafalme wa Pili sura ya 13 na mstari wa 21, ninasoma kwa jina la Yesu.
13, verse 21.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini kwa Elisha.
Wakamtupa kwenye kaburi la Elisha.
They threw him in the grave of Elisha.
Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha,
Yule maiti aliyetupwa alipogusa mifupa ya Elisha,
alifufuka akasimama kwa miguu.
Yes.
unaelewa tofauti ya makaburi jinsi ilivyo.
Do you understand the difference between the two graves I'm talking about?
Amen.
Unapogusa kaburi la mtu ambaye hakumjua Yesu, hakwenda mbinguni, alikuwa
When you touch the grave of the person who doesn't know Jesus
Amen.
mshirikina,
and has not gone
Amina.
alikuwa mshirika wa mambo ya uchafu,
to heaven and was a witch, and was a witchcraft, he was performing
Yes.
nunajis, tabia yake haikuwa nzuri,
witchcraft, he was defiled.
Amen.
His end was not good.
mawasiliano na mahusiano yake na Mungu hayakuwa mazuri.
Ndio.
Mtu huyu kaburi lake linakuwa ni shimo la mashetani
And the person with good commission with God, and when he dies,
Amen.
la kucheza kazi zao usiku na mchana,
he didn't have good commission with God.
Amina.
na ndio shina la kila roho mchafu.
Just now. The so it's a root for every evil spirit.
Amina.
Watakatifu wanaozikwa kwa desturi
The saints, when are buried, according to the
Ndio.
ya kikuhani,
rituals, according to the customs of the
Amen.
makaburi yao yanakuwa makaburi matakatifu.
priesthood, their graves are holy graves.
Amina.
Elisha alikuwa mtakatifu kati ya manabii watakatifu,
Elisha was a holy one among the
Amen.
na alizikwa kwa desturi ya kikuhani.
holy, among the saints, and was
Amina.
Kwa hiyo wakati ambapo watu fulani walikuwa na vita, wakawa wamefiwa na mwanafamilia.
buried according to the customs of the priesthood. And when the people had battle, wars, and they had
Amen.
Sasa wakati wanapoenda kumzika,
lost someone, when they are going to bury this
Amen.
wakasikia mitutu na vishindo vya vita,
person, when they heard all the
Yes.
ikabidi watupe ile maiti kujiepusha na ile vita.
footsteps of the battle, people in the battle, they threw the dead body.
Amen.
Walipokuwa wanakimbia, kumbe pale walipomtupa ule maiti
As they're running away, and they threw this
Ndio.
kulikuwa karibu kaburi la Elisha.
dweller, they threw that body. It was near the grave of
Amen.
Ile maiti ikaviringika, ikaviringika, ikaviringika,
Elisha. The body rolled, the body
Ndio.
ikaenda kudondoka kwenye kaburi la Elisha.
rolled and fell on the grave of
Amen.
Mifupa yake ikagusana na mifupa ya Elisha.
Elisha. His bone touched the bones of
Amina.
Maandiko yanasema ile maiti ikainuka,
Elisha. The Bible says
Amen.
ikaanza kurudi inawafata
his dead body rose up and
Amina.
waliokuwa wameenda kumzika.
started following him.
Amen.
Those who are going to bury him When they saw him, the person who was going to
Wakigeuka wanaona mtu aliyekuwa wanaenda kumzika sasa
Huyo.
bury, when they saw
amegeuka, yuko hai.
Amen.
Ninaamuru wote waliopanga kukuzika
he's living, I pray that
Ndio.
kesho wakuone umegeuka, umeungana nao.
those who plan to bury you, they see that
Hey,
Amina.
tomorrow you are following them.
wakuone. Hey, woo! Ruka juu, sema ina iwe hivyo.
Yeah. Iwe hivyo.
Jump and say, let it be like that. Amen.
Waliozani wanakuzika kiuchumi
All who thought that they could bury you
Rudi.
watakuona kesho unawafata, na
economically, they'll see that
Amen.
wewe umefungua fremu yako, na wewe
tomorrow they are following you. And you
Amina.
umefungua kampuni yako.
open your friend. You open.
Amen.
Waliodhani umekufa umeuza nyumba yako
They thought that you're dead.
Ndio.
watakuta na wewe unapandisha ghorofa mahali fulani.
They find you that you're also establishing your house.
Amina.
Ruka juu, sema na iwe hivyo.
Iwe hivyo.
Just let it be like that.
Mifupa mikavu
The dry bone
Amen.
iliyojaa katika bonde
that is in the valley.
Amina.
itabirie mifupa hii
Amina.
Prophesy to those bones that can they
inaweza kuishi.
Amen.
live.
Elisha kwa sababu alikuwa na neno la Mungu,
Amen.
Because Elisha had the word of God, he
kulikuwa na uhai ndani yake.
Amina.
had the life in him.
Alipoguswa tu na ile mifupa ya maiti,
Ndio.
When he was touched by the bones of the dead, the dead body
maiti ikasimama.
Amen.
rose.
Leo tunataka kama umeoza,
Ndio.
Today, even if you're rotten, the smell of your life
harufu ya maisha yako imebadilika baada ya
Ndio.
changes.
kukanyaga ngome,
After
Amen.
baada ya kugusa uvumba na manemane leo
touching after sin and
Amen.
Harufu yako ya unajisi itapotea.
May the smell of
Yote.
Harufu yako ya mizoga itapotea.
Yote.
Utapokea harufu ya uzima wa milele.
Amina.
Utapokea harufu ya baraka.
Amen.
Utapokea harufu ya ushindi.
Amina.
Utapokea harufu ya neema.
Amen.
Ruka juu sema napokea.
Pokea.
Elewi. Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amina.
Piga tena amina nyingine na utabarikiwa zaidi.
Make another
Amen.
Piga tena amina nyingine na utabarikiwa zaidi.
Amina.
Watakatifu makapaka makaburi yao yanakuwa na upako.
Amina Baba.
The saints even their graves are
Lakini inategemea ni nani anayekuzika.
Amen.
Depends who is burying you.
Mchawi hawezi kutua kwenye kaburi la mtakatifu.
Amina.
Kaburi la mtakatifu linalindwa na malaika.
Ndio.
Na serikali yote ya mbinguni inamlinda mtakatifu siku na mchana.
Amina.
Government of heaven is
Mungu akufanyie hivyo hata mwisho wako hautachezewa na wachawi, utakuwa sehemu ya makundi ya watakatifu.
Amen.
Ruka juu, sema na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Sema itakuwa hivyo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Itakuwa hivyo. Yesu Kristo aliye hai. Yes.
Makaburi haya ya washirikina
Amen.
These graves of witches is the source
ndiyo sosi ya mapepo yote machafu
Amina.
of all evil spirits that are
yanayotesa watu.
Amen.
Luka 1 na mstari wa 33.
tormenting people. Luke chapter 1 verse
Soma pale.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Luka sura ya kwanza na mstari wa 33. Atimilika nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Rudi tena.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
Uwe unasoma vizuri. Rudia tena.
Amina Baba. Luka sura ya kwanza na mstari wa 33 ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
Geukia jirani mwambie nitakwenda kumiliki
I'm going to reign
Nitakwenda kumiliki katika ukoo wangu na familia yangu.
katika ukoo wangu na familia yangu. Sema nitamiliki utajiri, mafanikio, maendeleo.
Nitamiliki utajiri, mafanikio, maendeleo.